Gazeti la Nipashe katika ukurasa wake wa mbele, Nipashe Mwanga wa Jamii linaandika Zitto kujitosa uraisi 2025 ni iwapo wanachama wa ACT Wazalendo wata dash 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 dash.
Nimependa hiyo. Nimependa hiyo.
Imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Ukilikamata ukaenda pale ukurasa wa pili utaiona habari hii kwa kina. Jana 25 sio mbali.
Sababu 25 sio mbali. Ni vyema kutengeneza mazingira mapema. Kwa maana dhamira ieleweke na kama nilivyosema na wengine pia waanze kutoka. Sema uongozi pamoja na kufungua njia, kuonyesha njia.
Ilivyokaa imekaa kimtego sana hiyo.
Zitto ametamka bayana kwamba anarudi Kigoma
Kugombea ubunge.
kugombea ubunge, ametamka.
Yeah.
Sasa hii ni ipi tena hii?
Ni yeye swala la kurudi kugombea ubunge ni dhamira yake ambayo ameshaiweka wazi kwa kipindi kirefu kwamba atarudi tena kwenye ubunge mwaka 2025. Lakini Ismail Jussa Ladhu, makamu mwenyekiti wa ACT Wazalendo kwa upande wa Zanzibar, yeye alitoa hotuba katika mkutano wao wa hadhara ambao ulikuwa unafanyika Kigoma mjini, akiwa anasema Zitto anataka kurudi bungeni, lakini yeye kama Jussa akimtazama, ndoto yake kubwa ni kuona Zitto siku moja anaongoza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama rais. Sasa kwenye kurespondi hoja ya Jussa, Zitto akasema mimi niko tayari kama wanachama wataona hivyo, na hapa Kigoma mjini
Sasa hiyo wewe unataka nini Zitto?
nipo.
Unataka Kigoma mjini, unataka urais au unataka vyote? Hizo siasa gani hizo?
Kwa sababu unajua zamani
Au ndo siasa hiyo?
watu walikuwa wanagombea kwa kuombwa, yani Hando kwa kijiji chetu tunavyokiona tunaomba tukukabidhi kijiti. Hando anasema niacheni nitafakari.
Hiyo ni siasa tu, mimi najua.
Sasa hivi siasa zilivyo ni kwamba watu wanautaka uongozi, yani wewe unautaka, unasema nataka nini?
Hamna kichobadilika.
Sasa Zitto yeye anachosema yupo tayari kama wanachama wakiona
Basi nipe habari nyingine.
inatakiwa, lakini jambo la uhakika
Nadhani sijaelewa. Wala usinilazimishe kuelewa, sijaelewa. Naomba tuachane na hilo. Sasa hiyo anataka urais, anataka ubunge.
yeye anataka ubunge, anataka ubunge, lakini kama wanachama wakiona anafaa urais yupo tayari.
Au anataka vyote. Aha, basi.
Kurasa za magazeti.